Wanayanga, tayari nipo hapa Kigali Pele Stadium. Napenda kuwakaribisha rasmi kwamba tayari nimeshaingia hapa. Hapa ndipo wanaume miamba, furaha ya wanayanga itakapopatikana, na hapa ndipo ambapo miamba itakipiga hapa hapa tukicheza na El Merreikh ya Sudan. Naomba niwakaribishe rasmi kuanzia hivi sasa. Wanayanga, tupo mahali salama. Kigali Pele Stadium tayari iko vizuri kabisa na tuko tayari kuwavaa wapinzani wetu. Karibuni sana wanayanga, njooni tuujaze huu uwanja. Naamini tutakwenda kupata burudani kutoka kwa wachezaji wetu. Sidhani kama hii pitch itamshinda Max Nzengeli. Sidhani kama hii pitch itamshinda Pacome. Djigui Diarra kule. E bana, kabla sijaenda mbali, muda si mrefu APR na wao wanafanya mazoezi hapa. Kama unavyoona viongozi tayari wameshaanza kuingia pamoja na kocha. Kwa hiyo karibuni sana, tutashirikiana na baadhi ya mashabiki wa Rayon Sport pamoja na APR. Karibuni sana. Katika safari yangu ya kuelekea nchini Rwanda, muda huu nimewasili hapa mpakani, mpaka wa Tanzania na Rwanda maarufu kama Rusumo, si ndio? Ndio. Nimekutana na wananchi wenzangu hapa, wamenipokea kwa furaha kubwa sana. Hapo ni mimi. Je, injinia akipita hapa itakuwaje? Kabla hatujaendelea, tupo na mwenyekiti ambaye anaratibu safari ya kuanzia hapa Rusumo kuelekea Kigali.
Ndio.
Mwenyekiti, hebu ongea.
Wananchi tumekusanyika hapa, tumempokea ndugu yetu Akili 5000, tumejumuika naye hapa. Tunasubiria msafara mwingine kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam pamoja Kigoma, Mwanza, Shinyanga na kuendelea. Tuko Rusumo kwa ajili ya kupokea msafara wetu wote kwa ajili ya kuelekea Kigali kwa mechi yetu kubwa ya kimashindano ambayo tuna kiu nao kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya furaha na kuwapokea ndugu zetu ambao wako njiani wanakuja kwa ajili ya hili jukumu kwa mbele yetu. Karibuni sana.
Bwana, kabla sijaendelea, kila mmoja hapa ameshachagua basi lake. Bwana, wewe dada, unamsubiria nani hapa? Wananchi. Rais president wetu, rais wetu wa Yanga unasubiriwa hapa na wananchi ambao wako tayari kuelekea Kigali. Bwana, wewe unamsubiri nani mwenyekiti?
Mimi niko hapa nikiwa msubiri msemaji wa mabingwa wa kihistoria Shabani Kamwe.
Ali Kamwe.
Yes. Karibu sana.
Nitawakata.
Bwana, wewe unamsubiri nani?
Arafati ndo namsubiria mimi.
Hatari. Wewe unamsubiri nani?
Mimi namsubiri Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea.
Bwana, tumuweze kwa kuchomekea. Katibu, hebu ongea na wewe neno kidogo hapa.
Mimi kwanza napenda kushukuru kwanza kwa kufika hapa salama salimini na kwa ajili ya maandalizi ya safari yetu ya kuelekea Rwanda kwa ajili ya mchezo wetu muhimu. Huu ni mchezo muhimu kwa sababu tumefeli mara nyingi, tunategemea safari hii tuweze kuvuka tufike hatua ya makundi na kuelekea kwenda fainali.
Bana, ndugu zangu, nawashukuru sana. Mimi natangulia, karibuni mtanikuta.